Kampeni Uhuru Kenyatta, nikafukuzwa hii kiwanja inaitwa Nyayo Garden na Lee Kinyanjui nikifanya kampeni, nikaambiwa toka hapo uende. After hiyo ndege ilichukuliwa na Susan Kihika na Mheshimiwa Gikaria, wakaniambia watanisaidia kusomesha mtoto wangu, hawakunisomesha. Mimi wakati nirudi kwa nyumba nikapata watoto wananipiga vita, nimepewa pesa ya kusomesha wale watoto kulingana vile media yenyewe iliongea pale katika roundabout ya Queen Camp. So ni kitu mimi nasema hivi, kama tutakuwa tunafanyaga handshake na ule viongozi tunapigana na wewe, hata nyinyi wa mko hapa ground mliona jana tu wakati ya Uhuru Kenyatta mkaona, wakati ya Kibaki mkaona. Tukae pia sisi kimoja, wale wakiongea siasa zao, angalia, soma soma kabisa, hao watu wanatupigia tiriki. Nakumbuka nikiwa hapa Furaha, huyu Mudavadi mwenyewe, Mudavadi na Wetangula walikuja Furaha na Raila Amolo Odinga. Mudavadi akasema Ruto ni mwizi, mpaka ipoti ya stima hizi mnaona ya kukorogewa ni ya nani? Ni ya William Ruto. Nakumbuka huyu kiongozi aliye amepewa uongozi wa Joho alitusi William kabisa, mpaka mimi mwenyewe karibu tunalia machozi. Hata mmoja alikuwa hapa Masebe wakati Raila uchaguzi ya mwisho, yani kampeni ya mwisho ya Raila Amolo Odinga, hao watu walitusi President William Ruto kabisa, mpaka unaona miaka yako yote, mpaka wewe na mimi tunaweza pigana juu ya watu wawili, lakini saa hii wako pamoja. Mimi uniangalie, mimi nikuangalie, wakiongea waongee, lakini vote ni wewe, your choice, na kiongozi mwenye hata kudanganya. Mimi mwenyewe unaniona vile nimefaa namna hivi na hustle. Sawa, ikifika tu semester hivi ya mtoto kusoma shule anafukuzwa, sometimes naomba pesa. Mimi mwenyewe amenisaidia ni Samuel Alama, alinisaidia sana na hiyo kijana yangu tamu ya kwanza akaniokolea. Sasa nikiika nikaenda kwake na makaratasi yangu hiyo ya chopa, nikaonyesha wale watu, huwezi ingia pale ndani na wewe ule umekuwa kiongozi, atuingie pale ndani. Walikataa niingie, nikamwambia hapana, mimi ni kiongozi wa enye nimefanyia Uhuru Kenyatta, nisaidieni mtoto wangu asome. Nikamwambia leta detail, nikawapea detail kila kitu, wakapiga picha hiyo kwa kitu. Sasa akaniambia ati akujui. Sasa anijui na ndege yangu inafanya namna hivi. Hata ni vile leo hii niko na makaratasi, Mungu anajua. Ni vile nimewacha hiyo makaratasi. Sasa nimesema kwani mko hapa? Hata nimeambia huyu makaratasi yangu hiyo nimekuita hapo kando. Utanisaidiaje nifikia watu ili mtoto wangu amalize mwaka na bakia mwaka mmoja wa university. Ili tukisema ni kusaidiana. Wale wanasaidiana kifedha, wanasaidiana, mnaona juzi walienda mpaka AU wakiwa wa friends, lakini mimi na yeye tunapigana hapa. Kwa hivyo nilikuwa naomba hivi. Hii handshake wacha ikue yao. Maisha inakuwa double saa hii, maisha yako inakuwa double. Juu pale hakuna pesa itatolewa, maisha inakuwa double. Sasa tuangalie aje, tukae tu double, lakini miaka inakuja hiyo ina 2027. Msipiganishwe na jamii na watu wawili. Mimi nasema ni jamii wawili wale. Msipiganishwe, tukae kimoja, piga kura yako, enda nyumbani. Hata wapigane pale pale kwa bunge, Chebukati apigwe hiyo viula likipigwa rugu. Saa hii jana nimeona mwenye kupiga rugu ako pale nyuma ya bustani ya William Ruto akienda hati na yule yule anapiganisha wewe ati wewe ni mbaya kwangu. So mimi naomba hivi 2027 na saa hivi tumeanza sasa hadi siku ya jana. Wacha wakule juu hakuna mageuzi ingine kwa pale, wamekubaliana. Mimi na yeye tukubaliane kesho na kesho kutwa tuwe kitu moja na tuwe jamii moja ya chini na wale wakuwe jamii moja ya juu. Sina mengi, ni tuwe tu kimoja Kenya mzima.